Wewe peke yako inuliwe Jehova. Oh. Asante maana wewe ni Mungu. Asante Baba yetu. Asante mwingine kama wewe. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Asante Mfalme. Wewe peke yako unatosha. Hallelujah. Pokea sifa, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili Bwana, wewe unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Mfalme. Ni wewe peke yako unastahili Jehova. Ni nani mwingine wa kulinganishwa na wewe Mfalme? Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Mungu wa majeshi. Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili siku zote, unastahili siku zote, unastahili siku zote. Wewe peke yako unastahili Bwana, ila kuna mwingine kama wewe. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka zote ni wewe, mwenye ushindi ni wewe, mwenye uwezo ni wewe Bwana. Wewe unastahili sifa, hakuna mwingine zaidi ya wewe, hatujaona mwingine zaidi ya wewe. Wewe unatutosha, wewe unatamalaki, wewe unatosha Bwana, unatamalaki. Mwenye nguvu na uwezo zote ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova, ni wewe Mungu wetu. Tunakushukuru jina lako, tunakuinua jina lako, tunasema ni wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Baba. Oh, ni nani kama wewe? Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Mfalme. Tulinganishe na nani Baba? Tukufananishe na nani Mfalme? Unatosha, unaweza. Oh, Jesus. Oh, nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Oh, mwenye uwezo kama wewe Bwana. Mwenye ushindi kama wewe Bwana Yesu. Mwenye mamlaka kama wewe Bwana Yesu. Mwenye uwezo kama wewe Bwana. Mwingine kama wewe Bwana. Mwenye ushindi kama wewe Bwana Yesu. Mwingine kama wewe Bwana. Mwenye uwezo kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mwenye mamlaka kama wewe Yesu wangu wewe. Nani kama wewe Yesu hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Unaweza yote. Unaweza yote. Unaweza yote. Hakuna mwingine tena. Ila ni wewe tu tunakuita. Ila ni wewe tu unatutosha. Ila ni wewe unatutosha. Oh Jesus, unatutosha. Yesu unatutosha. Baba yetu unatutosha. Hatuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe unatutosha Baba yetu. Oh, ni wewe tunakuita. Ni wewe tunakuita. Ni wewe tunakuhitaji. Ni wewe tunakuita. Ni wewe tunakuhitaji Mfalme. Wewe ni Mungu wa majeshi. Wewe kimbilio letu. Wewe tegemeo letu. Wewe kimbilio wanyonge. Baba tunakuita. Mfalme tunakuita. Jehova tunakuita. Hakuna mwingine zaidi ya wewe. Hatujaona mwingine wa kuinuliwa ila ni wewe peke yako. Oh, hakuna mwingine. Unatosha. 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 Ora mashaya keterebo. Baba tunakuhitaji. Oh, kuinuliwe Jehova. Oshaya katerebo. Rabashaya kaya ketereba. Mighty God and mighty Lord, we welcome your Holy Spirit, O God. We welcome your presence, O God. Let your presence reign, Almighty God. Let your presence reign, my Father God. Oh Jesus, uwepo wako unatosha. Uwepo wako unatutosha. Uwepo wako unatutosha. Nguvu zako unatutosha. Wewe tunakuhitaji. Yeketerebo, reboshaka, rabosheketa, raboshayate, okataraboshaya, ndeketereboshaya, makayeketerebo. Oh Jesus, nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe? Wewe ndiwe nguvu yetu. Wewe ndiwe nguvu wetu. Wewe ndiye ngome yetu. Mfalme wa amani ni wewe. Wewe Mungu wa majeshi, tunakuita, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Siku ya leo tunakuhitaji Bwana. Siku ya leo tunakuhitaji kwa Yesu. Oh Jesus, Jehova unaweza. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Pokea sifa zetu siku ya leo. Uinuliwe mfalme wa amani. Wewe unatosha, unaweza. Oh, Bwana unaweza siku zote. Baba unaweza siku zote. Wewe tunakuita Baba. Wewe tunakuita Mfalme. Wewe tunakuita Jehova. Oh, nikae Baba uweponi pako, nikae Bwana milele, nikae Bwana, asante Mfalme. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unatosha. Na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi mahali popote upo. Pigia Bwana makofi jamani.
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah.
Haleluya. Amen. Salimia jirani wako, mwambie karibu katika ibada tunapomsifu Bwana. Amen.
Hallelujah. Makofi kwa Yesu jamani. Hallelujah. Cheza kwa Yesu jamani. Bwana merudi tena.
Ni mshindi mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu. Atakasa, atakasa, atakasa mwana wa Mungu. Atakasa, atakasa, atakasa mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza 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 mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu, ni mshindi.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Yesu ni mshindi.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Ni mshindi.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Yesu ni mshindi.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Hallelujah. My Father, we thank you. You've won the battle for us. Na mtu asimame amwabudu Bwana, mwambie ni asante. Asante kwa sababu ya nafasi na fursa hii. Tumekutambua kama mshindi wetu. We praise your holy name. Somebody worship his holy name. Mwambie Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru. Fursa hii, dakika hii, tunakuita mshindi. Tumerudi kusema asante kwa kuwa umetufanya washindi. Asante kwa neema yako, rehema zako, ushindi wako Bwana umedhihirika katika maisha ya kila mmoja. Bwana, tunakuabudu. Open up your mouth, speak something unto the presence of God. Declare the goodness, the greatness of God, how good he is, he great, he is mighty, he has won the battle for us. Lord, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you Bwana. Umetushindania Yesu, tunakuabudu. Umetutetea Bwana, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, ufananishwe na nani Bwana? Na maana wewe uko zaidi ya wote, tunakuabudu. We give you praise, we give you all the glory, we give you all the honor. Jehovah my God, we've come to realize that Lord my God, you won the battle for us, my God, a long time ago. We give you all the praise and all the worship, Jehovah. What you've done in our lives, there's no one else that could have done. There is no one that could have done. There is no one, I say, that could have done, oh God. You rescued us, oh God. You saved us, oh God. You set us free from iniquities, oh You made us whole again and be accepted in the presence. We say thank you, Jesus. We say thank you, Jesus. We say thank you, Jesus. Unto you, Lord, because you are worthy. Unto you, Lord, because you are great. Umetenda Bwana, umefanya tukubalike uweponi mwako, umefanya tupendeke tena Bwana. Tunakuhimidi Jehovah. Thank you, Lord my God, for that sacrifice. Thank you, Lord, for that love. Thank you for that, King of all glory, Jehovah, a salvation, oh God, that you manifested to each one of us, oh God. We praise your holy name. We worship you, Jesus. We pray. Have your way, have your way more and more, oh God. Have your way, take your praise more and more, oh God. We need more of you, we need more of you, we need you more of you, oh God. In the mighty name of Jesus, praises, honor, glory, all belongs to you. La mama yanda rababu shete rebesiata rababu kayanda. In the mighty name of Jesus, you are worthy, you are worthy, you are worthy. You are great, you are great, you are great. You are mighty, you are mighty, you are mighty. Oh, there is no one like you. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Father, we worship you. We give you glory and we give you praise. As we share your word, O God, we pray, my Father, let your greatness and let your wisdom rest upon our lives. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen, amen. We are talking about the destiny and forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? The destiny and huh? Are we together? The destiny and forgiveness. Na tuliangalia last time and we shared some parts of the examples zikatuonyesha vile ambavyo it's good to connect ourselves with God because it is He that knows our tomorrow, si ndio? Ni yeye ndiye anajua kesho yetu. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu forgiveness. Praise be to God. Forgiveness under the subtopic ambayo inaitwa the forgiveness or the forgiveness that is effective. Bwana Yesu asifiwe. The forgiveness that is effective. Aha. What do we mean by effective? Effective ina maana ya kwamba wakati ambapo, for example, as we pray, Bwana Yesu asifiwe. As we make a prayer before the presence of God, we accept or we expect God to do something. Praise be to God. We expect God to do something in our prayer. Praise be to God. Yaani tunatarajia Mungu afanye jambo katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo anatenda, wakati ambapo anadhihirisha ombi letu, wakati ambapo anatenda kile ambacho tulikuwa tunaomba, hapo ndipo ambao tulikuwa tunasema ya kwamba when we prayed, our prayers was made effective. Eh? In short, it worked. Bwana Yesu asifiwe. When we prayed, it worked. Wakati tuliomba ilifanyika. Wakati tuliomba Mungu alitenda jambo. So our prayers was not in vain. Bwana Yesu asifiwe. And that's what I want us to understand here. Ya kwamba when we come to forgiveness in the kingdom of God, it is not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haikufanyika tu hivyo bure. Si ati nimekusamehe na kwenda tu hivyo. Kuna kusamehewa na pia bado kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusamehewa na pia bado kufanywa upya tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kusamehewa na kupewa nafasi ingine ama jukumu lingine la kuhesabiwa haki. That's why we are saying when we are forgiven, he who forgave us, mwenye ambao alitusamehe, Hakufanya kazi bure. Kuna kazi ilitendeka na ikawa inakubalika. Kuna kazi ilifanyika na ikawa imekubalika. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ilifanyika na ikaleta matunda. Si unaelewa sasa? Kuna kazi ilifanyika na ikaleta matunda ambao mpaka wa saa hii tunafurahia. Hata mwenye hajazaliwa, akizaliwa tu hivyo, akiingia katika ulimwengu already amesamehewa. So it is upon him or her akuwe ameaccept ya kwamba yeye muovu, yeye mtenda dhambi na amesurrender. Bwana Yesu asifiwe. Na amesurrender. Unajua huwezi samehewa ukiwa hujaomba msamaha. Understand this. Sisi wote ulimwengu mzima, Mungu ametupatia hiyo nafasi na tayari ashatusamehe. But that real forgiveness is when we confess. That real forgiveness, ile ambayo inaleta sasa reality in our life, is when we confess. First we accept. The Bible says in the book of Romans, we have fallen short of what? Hatukufaa. Hata haingewezekana. Pasipo huyu Yesu haingewezekana. Lakini kwa ajili yake, kujitoa kwake, ikafanyika that sacrifice, ikawa na that effective to the whole world. Ikaanza kuleta matunda, ikaanza kuleta mazao. So many people in the kingdom. I usually watch and follow the clips from United States of America. Siku kuna mtu naangalia anapatana na mtu, and God, to me I believe ni Mungu anamsaidia, anafungua macho. Apart from hii unabii ambao tumezoea, lazima nikuambie vile ambavyo ulikuwa na bibi kitambo na ukaachana na yeye. Lazima nikuambie ati vile sio kama hiyo. Hii yenye naangalia ni ile ambao huyu mtu akikusalimia anaongea na wewe mpaka unaanza kutoa machozi, because whatever is he is speaking kuhusu wewe ni kitu ya ukweli. And then ikiwa tu bado ya ukweli, huyu mtu anakuelekeza kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. But you see us in Kenya, nikikutabiria hata sikuambiagi uokoke, nakutabiria ndio upende sana ile huduma ambao nakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikwambia hata Roho wa Mungu ameitisha 100,000, utaenda uuze ng'ombe, uuze shamba and so and so, and then you bring. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msipatane na watu wa aina hiyo na msawishike tafadhali. Tuko pamoja? So huyu mtu anaelekeza watu kwa ufalme wa Mungu, kumaanisha kile Yesu alifanya ama kile Yesu alipata kuacha baada yake kusulubiwa msalabani. Ya kwanza ni msamaha mkubwa. Ya pili utakaso mkubwa. Ya tatu kukubalika kukubwa. Maana tunaambiwa we were not worthy to be in the presence of God. And I remember last time I explained on how ati dhambi za Waisraeli zilikuwa zinaondolewa and how hard it was. Leviticus chapter number, is it 16? Kusoma Leviticus, chapter 6, 7, 8, hiyo inapeana mwelekeo huko vile ambavyo Waisraeli walikuwa kabla ya waondolewe dhambi, vile ambavyo walikuwa wanafanya. But God offered his son, akakuja akasema, I want to make these people be restored in my presence. I want to have that reconciliation with them again. There must be something to be done. Wacha hii ya kwanza ile ambayo ni ngumu ama ile mzito. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaletee ile ambao everybody will have an access into my presence. When he asks for forgiveness, when he confesses, he will be made a new man to be connected to me back again. So hapa niliangalia wale uangalia Google the meaning of the word effective. Nikaona it means successful in producing a desired result.
Why I'm telling you, it is not in vain when Jesus Christ was crucified at the cross. It was not in vain when you were forgiven. Praise be to God. It is not in vain when you confessed your sin. So effective means successful in producing a desired result. Desired result. Kitu ambao una desire, it means you are somehow expecting. Bwana Yesu asifiwe. So as Jesus Christ was crucified upon the cross, and even when he was born, wakati ambapo alizaliwa, kusudio lilikuwa moja. Desire ya Mwenyezi Mungu ilikuwa moja, kuleta watu katika uweponi mwake, kuleta watu karibu na yeye, kuleta watu katika uhusiano tena, kuleta watu katika ibada na yeye tena. Ilifanyika ama bado? Ilifanyika. Meaning that what God did imekuwa effective in all the people, in all of the people wenye ambao wako hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haikufanyika bure. Na Mungu akifanya vile, I was expecting there are some souls will be restored. There are some people who will be born again. Through my son, they'll be born again. Through my son, they will be restored. Through my son, they will be cleansed. Praise be to God. So, forgiveness hii ya Mungu imeleta faida kubwa. Imeleta faida kubwa kwa wale watakaomkubali na hata pia kwake yeye akiwa ndani ya ufalme. Kwa hivyo haikuwa bure. And we are always told damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Na ikiwa inaweza mambo yote, it means kumwagika kwake was not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kusamehewa tumesamehewa. Sio kule tu ambao mwanadamu utaenda umuombe msamaha akwambie nimekusamehe, but there are those people wenye ambao wanasema nimekusamehe lakini, nimekusamehe lakini, anakumbuka vile ulimfanyia. Nimekusamehe lakini, lazima aweke jina lakini. I forgiven you but you know ulinifanyia vibaya. Lakini Mungu mwenyewe through Jesus Christ, when we are forgiven, Biblia inatuambia mambo yote ya kale, mambo yote ya kale, sasa we are made new. Na tena hata ukimkosea tena hakuambiagi wewe unataka nikusamehe mara ngapi. It is us as human being wenye ambao tunashindia kusema kwani unataka nikusamehe mara ngapi? Like most of the times in the marriages. So unajua vile ambavyo mnakaa na mtu wako hapo kwa nyumba, si ndio? Ukiona amefanya hivi akifanya tena unamuuliza unataka nikusamehe mara ngapi? Mpaka unapatia vitisho baridi. But unto our God, wakati ambapo unaenda kwake, yeye hana shughuli na kukukumbusha yale ambayo ulikuwa umeishi kufanya. Yeye anakusamehe na anakuambia it is better for us we have a good relationship and then we move on. Praise be to God. But us as human being, nimekusamehe lakini uliniumiza sana. Nimekusamehe lakini hapo ulinitusi. Sasa anakubali kumsamehe but anataka bado aendelee kufeel guilty even if he is forgiven. But when we come into our God, he who created and offered his only son, anataka wakati ambapo anatusamehe, we never feel or felt again that we are guilty. And you see the human being, unaomba msamaha hata akisema na hata tumia jina lakini wakati utaondoka bado atakuongelelea. Ndio sasa mwenye ameongea na yeye baki mkishare, ukiendaenda kidogo upate ile story imekurudia. Wakati inakurudia you feel guilty again. Yaani utajiona wewe muhusika mara mingi. Lakini wakati Mungu anakuokoa hautafanyiwa wala kuhesabika tena muhusika, sababu amekuondoa completely. Sasa unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we are saying The salvation that we received was not in vain. The forgiveness that we've received, it was effective. Because tumesamehewa na tunafanywa tusifeel guilty tena. Bwana Yesu asifiwe. So before you come to him, you are always guilty. But when you are forgiven, amekuondolea. Hauna mizigo tena. Wewe umetakasika. Na vile ambavyo umetakasika, maovu umeondolewa, umefanywa upya. You may be made a new person. You are not guilty again. So, Jesus was offered as a sacrifice and as a sign of forgiveness and reconciliation between us and God. Kujitoa kwake kukua kama sadaka ili tuunganishwe tena na Baba, tuunganishwe tena na Mungu, tuunganishwe tena na uwepo wake, tukuwe na uhusiano mwema mara nyingine. Hiyo haikuwa bure, imeleta faida, imeleta faida kwetu. Kwa sababu hii faida tumepokea, kitu ya kwanza, huruma zimekuwa nyingi. Hii faida tumepata, neema imekuwa nyingi, the grace, the mercies of our God. Yaani hata mpaka una imagine even wakati ambapo umeokoka na umetenda dhambi tena, praise be to God. Yeah? Anakuambia the grace and the mercies are still at work. Anasema bado huruma zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So the death of Christ, wakati ambapo alikufa, alichukua hiyo nafasi kwa niaba yetu. Tunashika. Alichukua hiyo nafasi kwa niaba yetu. Because us hatungeweza kubear that pain. Hatungekuwa na uwezo wa kubear that pain. Praise be to God. That's why he took our place, that we may be rescued from death. Tuondolewe, tutenganishwe na kifo, yani tukombolewe kutoka kwa kifo. That's why alichukua hiyo nafasi. Tunaambiwa it is us we were supposed to be crucified. It is us that we were supposed to be dead. It is us that we were supposed to suffer. But Jesus Christ took that place for us. Akachukua hiyo nafasi. Vile ambavyo uliona akiwa kwa msalaba. Na wale ambao hajaona, you just imagine that pain. Vile ambavyo alidungwa kwa mkuki, vile ambavyo alipigwa mijeledi. It is you and me wenye tulifaa kuchukua huo uchungu. But on your behalf, on our behalf, akachukua hiyo nafasi. And that's why when we say the forgiveness that is effective, that pain of Jesus Christ, that suffering of Jesus Christ, that crucifixion of Jesus Christ, it was not in vain. It worked. And that's why you gathered here, because you're already forgiven. Bwana Yesu asifiwe. That's why you gathered here, because you're already forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia that pain. And then somebody says, let us read in the book of Luke chapter number 23, 24. Luke 23, 24. Luke 23 verses 24. What does it say? 24.
Nataka uelewe vizuri, eh? Kuna watu ambao wanasema wacha tuanze haya 16 inasema, kwa hiyo nitaamuru apigwe mijeledi. Huyu ni mtu ambao anaitwa nani? Ni Pilato aliamurisha Yesu apigwe mijeledi, si ndio? Haya, wacha tuanze 13 that we may understand. Basi Pilato akawaita pamoja viongozi na wa makuhani, viongozi wengine na watu, akawaambia, ninyi mlileta huyu mtu kwangu kana kwamba ni mtu aliyewachochea watu ili waasi. Nimemhoji mbele yenu, nami nimeona hakuna msingi wowote wa mashtaka yenu dhidi yake. Hebu sikia, hata kiongozi mwenyewe ametambua Yesu hana makosa yoyote, sisi ndiye tumebeba makosa, but on our behalf lazima angekuwa accused that we may be saved. Are we together? Haya, but we've already confirmed even the leader by the name Pilate ameangalia akaona, ai, nimehoji huyu mtu sijaona kosa lolote kwake. Bwana Yesu asifiwe. 14 inasema, 15 inasema wala Herode hakumuona na kosa lolote, ndiyo sababu amemrudisha kwetu. Kama mnavyoona, mtu huyu hakufanya jambo lolote linalostahili. Kwa hiyo nitaamuru apigwe mijeredi. Sasa hesabu that pain, mijeredi, na kumwachia, kwa kuwa ilikuwa lazima kufunguliwa mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Ndipo watu wote wakapiga kelele pamoja, muondoe mtu huyo, tufungulie Baraba. Baraba alikuwa mfungwa gerezani kwa sababu ya maasi yaliyokuwa yametokea mjini kwa ajili ya uuaji. Now I want you to understand here. There is somebody by the name Barnabas. Na yeye alikuwa amewekwa gerezani juu ya makosa na dhambi. Si tumeambiwa? Makosa, dhambi, uasi ambao ulikuwa unaendelea mji. But now because Jesus Christ is manifested, he was offered as a sacrifice, ndio tusamehewe, akawa huru kutoka gerezani. Unashika jambo? Unashika jambo? Akawa huru kutoka gerezani. Praise be to God. So that suffering yenye Barnabas alikuwa apatane nayo, either ya kuwa crucified, akawa amesamehewa. Haya, akawa amesamehe. And he was set free, na akawa ameondoka. But now Jesus Christ akabaki akiteseka kwa ajili ya huyo Barnaba na pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. You see, inafanya kazi hii kujitoa kwa Yesu kufa inafanya, na ilifanya kazi kitambo. Sisi ni kuiendeleza tu. Ilifanya kazi kitambo, sisi ni kuiendeleza. Because we've already seen the man that was in jail amekuwa free. Yaani akikuwa compared na Yesu, wanasema it's better off Barnaba atoke muovu kabisa, akuwe huru. Waovu sisi tukue huru, lakini Yesu abaki kwa jela, Yesu abaki pale msalabani, Yesu ateseke. Now you are getting me, si ndio? Sasa inakuwa ya kwamba maovu yote yeye ndiye amewekelewa, mabaya yote yeye ndiye amewekelewa. And I also believe ile ambao Barnaba alikuwa amefanya, because he was set free, ikawekwa pande ya Yesu. That's why people are shouting, crucify him, crucify him, tupatie Barnabas, crucify him, crucify him. Yesu asifiwe. Haya, tuendelee. Ndipo watu wote wakapiga kelele, muondoe huyo Barnaba. Haya, 20. Pilato akitaka kumwachia Yesu akasema nao tena, lakini wakaendelea kupiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato hata angefanya nini haingewezekana, because sometimes The purpose of our God. We were told yesterday, hata kama ni mambo mbaya inafanyika, sometimes God accepts them to happen in our lives because of the good that is coming. Haya, hujashika? Wakati mwingine Mungu anaweza hata angalia mabaya yakifanyika kwetu. It is not that anatuchukia, but because he knows tomorrow will be better. And that's why Pilato hangeweza zuilia kusulubiwa kwa Yesu. Maana ilikuwa tu hilo hilo kusudio la Mwenyezi Mungu azurubi. Ndio maana hata tukaona Pilato wabaya, tukaona akina Herode wabaya, Mafarisayo wabaya. And even sometimes in order for your destiny to be great, there must be worst people watapatana na wewe ama utapatana na wao. Na nitarudia, in order for our destiny to be great, there must be people tutapatana na wao, even worst. Because ndio tuelewe na tujue kuna vitu ambavyo tunabeba that mwishowe that destiny will shine upon people in the world. So mtu atakuchallenge, mtu atapigana na wewe, mtu atakupinga because there is greatness ahead. Na hakupingi ndio akuangushe, anakupiga ndio uwekelewe. And that's why Penina was that on the other side of Hannah. On the other side of Hannah. Anamtia makali. Naye Hannah anachukua nafasi ya kuomba. Anamtia makali. Hannah anachukua nafasi ya kuomba. But what do we do most of us? Sisi tunafanyanga nini? Tukisikia tunaingiliwa, tunaenda kuingilia Mungu. Tunaenda kuingilia Mungu badala ya tuende mbele za Mungu amwambie, give us strength. Even if we are discouraged, give us strength. Last week but one I felt discouraged huko church. Na nikawa nimesimama kuomba. Sikuweka microphone, siku hizi ninaacha kuweka microphone kuomba kukitumia mic. So nikaweka the worship kama hiyo, the background, and then I started praying. Kaanza kusema, Mungu, hata kama nitaumizwa, I may not understand the love that you loved me. Naweza kuwa sijajua kiwango cha upendo, kile ninajua unanipenda na kipimo chake sijui, maana wewe ndio unajua. Kile ninaelewa unanipenda, and that's why naumizwa, kwa sababu there is something that gonna happen in this city. Nikaanza kutangazia viti, nikaanza kutangazia madhabahu, nikaanza kutangazia yani anga ya huduma, na nikawa mtu ametiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So even at time wakati ambao unakuwa discouraged, hata mwenye anakudiscourage anaweza kuwa aliona kile ambacho kinakuja kwako kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, let's continue. 22. Kwa mara ya tatu Pilato akawauliza, kwani amefanya kosa gani huyu mtu? Sikuona kwake sababu yoyote inayostahili adhabu ya kifo. Kwa hiyo nitaamuru apigwe mijeledi, kisha nitamuacha. So Herode alijaribu kutafuta mbinu ya vile hata Yesu hatasulubishwa. Bwana Yesu asifiwe. But the crowd insisted. Anasema kile naona, sijaona makosa ambayo inalingana na kifo. Mimi ni apigwe tu mijeredi. I experience that pain ya mijeredi and then you'll be free to go. But hata akisema hivyo haikufanyika hivyo, alitandikwa na bado akaendelea kufanya nini? And don't forget, it is us that we are supposed kupigwa hiyo mijeredi. It is us that we are supposed to be crucified. Haya, inasema aje? 24. Kwa hiyo Pilato akatoa hukumu kwamba madai yao yatimizwe. Akamfungua yule mtu aliyekuwa mfungwa gerezani kwa kuhusika katika uasi. Hey.
Dhidi ya serikali na mauaji, akamkabidhi Yesu mikononi mwao wamfanyie watakavyo. What does the verse 25 helps us understand? Just imagine umeasi dhidi ya serikali, inakuanga aje? Unakuwa abducted na unauawa. Bwana Yesu asifiwe. That's the punishment. Ama upigwe risasi ama unyongwe ukiasi dhidi ya serikali. And remember that times ilikuwa serikali ya Kiroma ndio sasa ilikuwa juu, ilikuwa inatawala wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ukikosea watu kama hao, they never give a damn about you. Ukiwa umewakosea, lazima wangehakikisha wamedeal na wewe either kisheria ama kimabavu. Bwana Yesu asifiwe. But now you see, because Jesus Christ is there and his mission ni kuwa somebody or anybody in the world to be set free. Haya, Barnaba amesamehewa. Hata akiwa ameasi, amesamehewa. Hata akiwa muuaji, amesamehewa. What does it tell us? There is no sin or iniquity that God cannot forgive. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi ondoa. That's why Jesus Christ made Barnabas to be set free. Hata akiwa muasi. Tunajua the problem is one. Muasi sometimes huwa hypocritic. Anakuwa hypocrite. Anajifanya, lakini akitoka anaanza kutukura. Anaanza kutukura na huko. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisitaje. But thank God, ati hata Barnaba akiwa ameasi, he was set free because Jesus Christ was there. Alikuwa hapo. Na Yesu alikuwa anasikiza. Na mimi hata haikuwa inamuumiza because it was his mission. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi situjifundishe kuwa kama Yesu. Na ujue it is not that Jesus Christ hakuwa anajua kile kitatukia kwake. Alikuwa anajua. Mpaka alikuwa anajua mpaka anaenda mbele za Mungu anamwambia, the cup that is ahead of me, oh God, niondolee tu. But sio nitake sana, lakini wewe penzi lako, wewe penzi la. So Jesus, even if alikuwa anajua what will come for him tomorrow, what will happen for him tomorrow, he still prayed for the will of God. He still prayed for the purpose of our God to be manifested. Sometimes things zenye ambao zinafanyika katika maisha yetu, wengi wetu tunatamaningi sana ziondoke, na sio vibaya, lakini kama ni kusudio la Mwenyezi Mungu utang'aa baadaye. Kama ni kusudio la Mwenyezi Mungu, I am telling you, you will shine. You will shine because umeweza kupitia kwa hilo uzito ama magumu. Bwana Yesu asifiwe. Let's continue. But there is somewhere yenye nataka tusome. Hebu tuache hapo tuende mahali ambapo Yesu alisema forgive them, verse 34. Verse 30. Now, I believe you are trying to imagine what happened to Jesus Christ. That suffering, kubebeshwa msalaba, kwenda akitandikwa, kupigwa mijeledi, Pilato amesema apigwe. Sasa yeye ndio amebeba uasi wa Barnaba. Yeye ndiye amebeba uasi wetu. Yeye ndiye even if we were not born again. That's why I'm telling you. Already the forgiveness imeachiliwa. Yani Mungu ako tayari kutusamehe hata kwa wale hawajazaliwa, because when these things were happening we were not there, si ndio? But we've come to believe, yes, we are sinners. So in verse 34, tusome 33. When they came to the place called the Skull, they crucified him there along with the criminals One of his right and the other on his left. You all know this. But in the verse 34, Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they divided up his clothes by casting lots. Praise be to God. You see the words that now Jesus Christ mentioned at the cross. Zile ambazo maneno alitamka. Na hakutamka akiwa na furaha. Hakutamka akiwa na furaha. Alikuwa amejawa na uchungu kwa mwili. And that's why tumeanza kule juu, hata kama tumeruka, that you may experience or understand. Wakati ambapo mtu anasemekana apigwe mijeredi, hapo hakuna kucheka. Wakati ambapo mtu anasemekana abebeshwe msalaba mpaka mahali atadhurubishwa, hakuna mchezo. Maana ukitembea ukianguka kiboko pa. Ukitembea ukianguka kiboko. Bwana Yesu asifiwe. But as he was experiencing that pain, he still said, forgive them. It was not only those people that were there. It is all of us. Bwana Yesu asifiwe. It is all of us. Ni sisi wote wenye tutazaliwa baada ya wakati huo na wenye watazaliwa baada ya yetu tusamehewe. So forgiveness ilikuwa tayari imeshaachiliwa. Wewe wakati ambapo mtu amekuumiza, what kind of words, ni maneno gani ambayo unatamka kutoka kwa kinywa chako? Tuongee kweli, na sitauliza mtu. Jaribu anza kutafakari. Wakati uliumizwa na mtu, ulianza kuongea namna gani? Wakati uliumizwa na wachana sasa na hii ya Yesu, yako kidogo kusengenywa tu, yako kidogo kukanyagwa, lakini ya Yesu kwa mgongo. Hata sometimes tunaweza sema he was mentally tortured. Bwana Yesu asifiwe. I saw a video ilikuwa inaelezea vile ambavyo wataalamu wameenda kuchunguza kifo cha Yesu. Tangu aanze kuteswa until the time alikufa. My friend, ukiangalia that video hata wewe mwenyewe utaanza kulia. Because anaeleza, unaona as if ni wewe unafanyiwa hivyo. Sasa that's a very good video. Na nitai display tena kwa Facebook. Kwa sababu akieleza unasikia na unaona hiki kilifanyika, mimi ndio nilifaa. Lakini on my behalf Jesus took that pain. Hata waliomuumiza bado anasema forgive them. With that pain, with that torture, with all kinds of the wounds. Kumbuka akidungwa kwa bavu, lakini bado anasema forgive them. Na sijui kama umegundua kwa Biblia, there is no one else mwenye alisema forgive them. Stephen hakusema maneno kama hayo. Tusome Acts chapter number 7, 6, 60. Unaweza kusema pastor ameanza kuanguka, hajui Biblia. The exact words that Steve said, they are already stated in the Bible, si ndio? But not the same words as those of Jesus Christ. Maana Yesu mwenyewe ndiye alikuwa alibeba. Alikuwa kama mediator ndiye wa kubeba maovu yote ambayo tulikuwa nayo tuondolewe. So yeye alikuwa tu na hiyo nafasi ya kusema wasamehe. Praise be to God. But hapa mtu ambaye anaitwa Stephen, Act chapter number mimi ndio sijaona ama namna gani? Act chapter number verse 9 59. Matendo ya Mitume 6 or 7.
9. Haya, sikia vile ambavyo Petero nani alisema. Yeah, 7, sorry. Anasema hivi, as they covered their ears and yelling at the top, tuko 57, of their voices, they all rushed at him. Yani walisikia akiongea, hiyo jambo likawa linawaingia mpaka likawadungadunga. Na unajua waliamua kuwa watu wa kukataa Injili, lakini si wote. But sasa wakafunga masikio wakielekea na kwake wakipiga makelele, eh? 58, dragged him out of the city and began to stone him. Meanwhile, the witnesses laid their coats at the feet of the young man named Saul. 59. When they were stoning him, Stephen prayed, Lord Jesus, received my spirit. And then 60. Then he fell on his knees and cried out, Lord, do not hold this sin against them. When he had said this, he fell asleep. Kwa nini alitamka haya maneno? Alitamka akasema namna gani? Lord, do not hold this sin against them. Ni kwa sababu ni Mungu peke yake ako na uwezo wa kuwasamehea. Bwana Yesu asifiwe. So akawaombea tu, Mungu usikubali kubeba ama kuchukua uovu wa hawa watu. Mimi tayari naongea hivyo kwa sababu nimewasamehe. Wakati mwingine hata wakifanya vile, it's not, ni kwamba hawajafahamu ukweli wa maneno kabisa. Lakini wakati watafahamu, and I believe some of them baada ya kuua, wakati Paul ama Saul aliokoka, maybe in the midst of those people kuna wale ambao bado waliokoka, na tena bado kukabaki wengine ambao wanakataa injili, wanapiga Paul. Bwana Yesu asifiwe. Lakini look at the word that he said. Alisema, Mungu usikubali kuchukua ama kumiliki dhambi za hawa wa. Meaning that deeply from his heart he prayed for them. Mimi nimewasamehe, hata na kwako Mungu wangu nakusihi, maana wewe ndio uko na uwezo, usiwahesabie dhambi. But Jesus Christ is the only one mwenye ambao angekuwa na nguvu ya kusema wasamehe, sababu hiyo ndio ilikuwa nia yake, tusamehewe, tuondolewe uovu. Kuna kitu umeshika leo, eh? Hata ukienda kuchunguza kindani utapata kwa mtu ambao anaitwa Stephen, what he meant, alimaanisha pia bado hao watu wasamehewe. But kile ambacho nilitaka uelewe ni kitu moja. The word that we are said by Jesus Christ is not the word that Stephen spoke. Aliongea kitu kingine tofauti akihusiana na dhambi. But unto Jesus Christ alisema, forgive them. I have that authority. Naweza tu kwa sababu mimi ndio niko na uwezo wa kusema wasamehewe, wasamehewe. Because it is through Jesus Christ that we are forgiven. Praise be to God. Not Stephen. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Even wakati ambapo unaombea mji, wakati ambapo unaombea the city, ni vizuri kuomba ukiambia Mungu, Mungu usiangalie makosa ya huu mji. Maana akiangalia, my friend, nakwambia tutaumia. Vile mchungaji anapigana na nguvu za giza hapa, vile ambavyo tunapigana na nguvu za giza pale, na wengine na wengine. Mungu akijaribu tu aangalie uovu, kile tutapigwa nacho hatujawahi kiona. But because of his mercies, azidi akihesabu uovu. Hashindi akihesabu uovu. Praise be to God. But I want you to understand this. The day or the day of this world, wakati ulimwengu utafika mwisho hivi, mambo yote ulishaifanya, hiyo ndio itafanya kuelezea utakuwa pande gani. Bwana Yesu asifiwe. But the prayer of today ni moja, kushukuru Mungu kwa sababu alishatusamehe, na kutusamehe kwake kumekuwa effective kwetu, kumeleta matunda kwetu. Kile yeye alikuwa na expect kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii kile ambacho tunafaa kuanza kwenda kusema ni kufanya watu waokoke.
Praise be to God. Apart from kumwalika kwa kanisa, mhubirie kwanza aokoke. And now you introduce him to the church. Don't wait until akuje mchungaji amuombee wokovu. Though it is not bad, but start from now. Anza kukusanya watu katika ufalme kupitia kuwaombea wokovu. Maana si mchungaji peke yake ameitiwa hiyo. You as a believer, do so. May God bless you. Amen. Mchungaji, karibu.
Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. God bless you. Simama kwa miguu zako. Unaweza inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa kunisamehe dhambi na makosa ya moyo wangu. You can thank God because through Jesus we are forgiven and our God is always forgiving us. Unaweza inua sauti mwambie Bwana asante maana umenisamehe. Niko huru kwa sababu Bwana umekaramika kunisamehe. Asante Baba yangu, asante kwa kunisamehe. Kama ungepima maovu yetu, ni nani angelisimama? E Baba, umetusaidia, umetupa neema, umetupa kibali. Baba, tumepona. We say thank you, Lord. We say thank you, our God. We say thank you for forgiving us. We say thank you for setting us free. Thank you, Lord, because you have died for us. Thank you, Jesus, for setting us free, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, mighty God of heaven. You can raise your voice. Umwambie Bwana ya kwamba nipe moyo wa kusamehe katika jina la Yesu, kama Stefana ambapo amepigwa, amegongwa mawe, lakini anasema Baba wasamehe, maana usiweke dhambi juu yao. Hiyo inamaanisha kabla afe aliwasamehe. Somebody raise your voice, mwambie Bwana ya kwamba nipatie moyo wa kusamehe watu. Unajua kusamehe ni vyema. Biblia inasema ukisamehe utasamehewa. Nawe mwambie Bwana ya kwamba Bwana nipatie moyo wa huruma, moyo wa kusamehe katika jina la Yesu. Nipatie moyo wa kusamehe, nipatie moyo wa kusamehe katika jina la Yesu. Give me a heart of forgiveness. Give me a heart of forgiveness. Shaka Bagatoria. Give me a heart of forgiveness, our God. Give me a heart of forgiveness, that I may forgive my adversaries in the mighty name of Jesus. Tukabebe moyo wa kusamehe, moyo wa kukaa na watu, moyo wa kusamehe. Haijalishi uchungu ambao umefanywa, ujue ya kwamba Yesu alipitia kwenye uchungu mkubwa kuliko kila ambacho umepitia ndani mwako. Usilalamike, beba moyo wa kusamehe katika jina la Yesu. Thank you, our God. Thank you, our Father. In Jesus' mighty name, we give you glory. We give you honor. In Jesus' mighty name. Asante Bwana, maana tutabeba moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia. Father, we thank you because of your word about forgiveness. Baba, tunashukuru maana Yesu alikufa kwa ajili yetu na ni kwake tu tunasamehewa. Nasi Bwana tusaidie kuwa na moyo ambao utasamehe watu licha ya uchungu, licha ya kukosa amani, lakini tutabeba moyo wa msamaha. Tusaidie Mungu wetu na Baba yetu. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. We give you glory, our God. We give you honor. In Jesus' name, unaweza chukua sadaka yako tunapotoa kwa jina la Yesu. Thank you, mighty God of heaven. Father, we thank you for our offerings. Tunapotoa, Baba, zipokee sadaka zetu, zitusaidie kuwa na moyo huo wa kusamehe.
Na moyo wetu uwe wa kulilia dhambi na kutubu na kurudia Mungu na kurudi mahali tumekosea. Baba, turekebishe, tusaidie Mungu wetu. In Jesus name we pray. Amen. You can give your offering. Hata kama uko online, you can give your offering. Unaweza toa sadaka yako katika jina la Yesu Kristo. Kama iko kwa simu unaweza toa, uweke simu yako unganishe hapo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Wale mko online, you can give your offering through till number ambayo iko pale kwa screen, 8199 640 640, 8199 640. Italeta jina Higher Vision Fellowship hapa Kitengela. God bless you. Mungu awabariki kule mliko, wale mnatufuatilia kila wakati kuhakikisha tuko pamoja nanyi. May God bless you. May God bless you. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Jioni tunaenda mkesha, tutakuwa kule Amani Celebration. Kwa hivyo tukutane hapa saa 4 kamili, tukue hapa tuanze safari ya kwenda. Sio ni nzuri? Mungu awabariki, awatende mema. And may the grace, the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Let us also pray for our nation. Endelea kuombea Kenya kwa sababu unajua hata kama tumepoteza mtu mkubwa, mtu mkubwa inaweza ukianguka mti mkubwa unaanguka na miti ziko karibu zinaweza angukiwa na zikufe. So pray for our nation ya kwamba kuwe na peace, kuwe na calm, kusikuwe na maafa. Shetani anachukuanga advantage of anything, anachukua another life. So we continue praying for our nation. Amen. So that we may continue having peace. May God bless you. And may the grace, the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Shalom.